ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. طيب، إخوة الأعزاء، خطبتنا اليوم موضوعها تحريم الكبر والإعجاب. Ndugu zangu Waislamu, mada ya hutuba yetu ya leo itazungukia mlango unaoharamisha kiburi na kujipenda, kujivuna. Ijabu katika lugha ya Kiarabu mtu kujivuna. Ismahu li hatta uarifa ma maana alkibru wal-i'jab. Na kuombeni msamaha kabla ya kuzungumzia mlango nitambulishe ili neno la Kiarabu alkibru na kujivuna. Kibru kama mtu katika mtu ana kiburi, ambalo Waislamu wengi ulitumia, sababu lugha ya Kiswahili lugha dhaifu, inaazima maneno mengi katika lugha ya Kiarabu. Waswahili wanatumia ana kiburi, hilo neno la Kiarabu wanalitumia, maskini wetu wengi hawaelewi maana yake. Hata masahaba wa Mtume baadhi yao mtasikia katika hadithi hawakuelewa maana ya kibru, tamko hilo, maana ya kiburi. Atafanya nini mtu mpaka tuseme huyu ana kiburi? Tunamuuliza Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qal ataduruna mal kibru? Mtume alisema sahaba zake, ataduruna mal kibru, je, mnajua kiburi? Masahaba walikuwa na tawadhu sana, hata mtume akiwauliza jambo walikuwa wajibu, wanataka wapate faida na jibu sahihi kutoka kwa mtume. Wakamwambia mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua. Mtume akasema, al-kibru batarul haqqi wa ghamtu nnas, kiburi Batarul haq ni kusukuma haki, kuikataa haki. Sitaki, unaambieni haki, sitaki, na kuwadharau watu. Akipinga mtu haki na kuwadharau watu, ndiyo maana ya kibri, al-kibru. Tunashukuru Mtume Muhammad, baada ya Mtume kutufasiria neno kiburi la Kiarabu maana yake ni nini. Hafidh, ij'al jayyid hadha sheikh, weka nyuma kidogo. Naam, tunaingia katika mlango wenyewe, mada yetu ya leo. Kwa nini mada imefatana na mada ya ramli? Kwa sababu Waislamu wanaambiwa kwenda kuramli haramu, tutakwenda, atatufanya nini? Hiyo ndiyo kiburi. Ramli haramu, tutakwenda, ni hela yake, hiyo ni kibri. Ewe Mwenyezi Mungu, wakinge Waislamu na kiburi, na waeleweshe Waislamu leo katika hii khutba, wanufaishe, waelewe kiburi ni nini. Kiburi ni kupinga haki baada ya kuambiwa na kuwadharau watu. Yeke kanani ni kenyewe, kanani kaende huko, ni hela yake. Kibro. Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ndani ya Qur'an, kama ilivyokuwa ada ya Qur'ani, kuna aya zimekataza, alafu kuna aya zinatueleza madhara ya wale waliopinga jambo hilo baada ya Qur'ani kulikataza. Ndiyo Qur'ani vile ilivyo. Kuna aya za kutukataza jambo la haramu na aya za kutuelewesha wale wa mwanzo waliopinga matatizo gani waliokabiliana nayo. Ndio kizuri cha Qur'ani. Ndio maana huwa tunakupangieni baadhi ya milango, tunaleta kwanza dalili za kukataza. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembei ardhini mwendo wa maringo, usijikatikati barabarani. Unamkana mtu anatoka zero hapa bara 12 mpaka bara 13, alishabadili mwendo mara 4, utafikiri kinyonga. Ajikatekate kwanza hivi, akifika mbele anaacha. Akifika katikati hapa ya zero anavimba mabega. Atafika pale mara 12 utafikiri mkono una mifupa. Wala tamshi fil ardi maraha. Qur'ani, usitembee ardhini mwendo wa maringo. Kwa nini ewe Mwenyezi Mungu binadamu asitembee mwendo wa maringo? Ana kasoro gani binadamu hadi asitembee juu ya ardhi yako wewe? Ulimuumba yeye, ukaiumba na ardhi yako, ukamwamrisha atembee juu ya ardhi yako na ukampangia namna ya kutembea. Waislamu, atafanya makosa alaumu nafsi yake, asimlaumu Allah. Mwanadamu, ala lahul khalq wal amr, Tabarakallahu rabbul alamin. Hebu sikilizeni, kuumba ni kwake yeye, ndo anatawalia kuumba, ndio aliumba yeye. Ala lahul khalq. Hebu sikilizeni, kuumba ni kwake, wal amru, na amri ni yake. Ametuumba na viungo vyetu vyote, kila kiungo akakipangia sheria. Akaiumba ardhi tutembee, waliokuwa hai, waliokufa wazikwe ndani ya ardhi, na akatuwekea adabu ya kutembea katika ardhi yake. Watu wengi wajinga, Sheikh, acha kuringa. Sasa Sheikh, unanihukumu na mwendo, unataka kunihukumu na mwendo, hiyo dini yenu nayo utanihukumu natembea. Yule aliyekuumba wewe na akaiumba hii ardhi amekwambia tembea hivi, usitembei hivi, si mimi. Wala tamshi fil ardhi maraha, usitembei ardhini mwendo wa maringo. Maraha, siji katikati, sijinyanyui nyanyui, usitupi mkono. Wala tamshi fil ardhi maraha. Akatuumba Uislamu na vidole vya mikono na vya miguu, akatumba kwenye vidole tuna kucha na kucha. Hizi kucha zangu na zako zimepangiwa sheria na yule aliyeziumba. Na hivi nasema labda tizama kwa Waislamu wengi msikitini wana ada, hawakatagi kucha hapa, anaiacha kama ya nani, ya kunguru, kucha hii kama ya mwehu yapata hapa. Mzee unamchoma kucha, sema hii sikatagi mimi. Unaona chooni aseme yeye sinaingiza uchafu, aingizi uchafu. Nachukua kamti. Na ichokonoa. Tabu gani ya kuchokonoa na kamti? Utachokonoa uchafu wote wewe. Kucha Mungu amezipangia sheria, akazipangia nywele sheria. Leo kuna watu wanatangaza dini, mwalimu ananyoa kwafe akashube. Mtasikia katika mlango wa kunyoa nywele, Mungu amezipangia sheria. Kaza halqu ba'd ar-ra's wa tarku ba'd. Kaza kama imeelezwa ni kunyoa sehemu ya kichwa na kuacha sehemu nyingine au kunyoa. Kaza Bogi Tarzan, wahuni wana majina mengi sana. Leo tutaifikia hadithi sijaisema ya konga, ananyoa maringwabi maringwabi, anachukua nywele anastana, afu hapa anaacha kamfereji fyeri. Utamwona mtu akianza kujivuna, anaanza kumlango wa nywele, anaziacha nywele, anazikirimu, alafu anaisa huku zinalala huku na huku zinalala haka, anaacha, wanasema Wakongomani kalukumba. Atarahalu rajul fi sha'ri. Alieleza Mtume kwamba namna mtu wa kiburi huanza kiburi kikapanda mpaka akafikia mutakabbir. Aya ya kwanza hiyo katika surati Isra aya 37 inaharamisha kutembea ardhini mwendo wa maringo. Na Mungu akasema, kwa nini mwanadamu asitembei ardhini mwendo wa maringo? Kwa nini amekatazwa? Kwa sababu ya udhaifu wa aina mbili. Sikilizeni, innaka lan taghriqa al-ardh, moja, vimba utakavyo, piga shindo juu ya ardhi utakavyo, wewe huwezi kuipasua ardhi. Lan taghriqa al-ardh, piga chini kabisa bure, Mungu wako utaumia tu. Huwezi kupiga shindo uipasue ardhi. Innaka lan taghriqa al-ardhi mahma taf'al, hata ufanye aje, shindo yako haiwezi kuipasua ardhi. Ina maana gani kujivuna wewe ambaye kwa kiumbe dhaifu utapasua ardhi? Usiringi ardhini, wala ntablugha aljibala tula, vimba.
Hautofikia urefu wa milima japo mlima mdogo wa Ruvumera. Vimba siku moja, umoja avimbe ende pale kumlima. Kama atafikia ule mlima wa Ruvumera tunapanda hapa soko ya Ruvumera, kama atafikia urefu wake. Sasa unajivimbisha nini we? Hata ukivimba haufikii urefu wa milima. Sababu hizo mbili Allah akaeleza kama ilivyokuwa ada ya Qur'ani, sababu zingine katika aya zingine. Sikia sababu nyingine ndugu yangu, inaelezwa na Qur'ani. Subhanallah. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Je, ewe mwanadamu, we mwanzo wako au kuwa tonya la manii lenye kutiririshwa kwa nguvu? Falyanzuru linsanu mimma khuliq, mwanadamu atizame. Hapa kutizama anasema ulama wa tafsir, observation, akafanya utafiti, akasome ilmu ya uganga. Sio kwamba akatizame hivi achukue maji ya uzazi akamwafu atizame, akafanye utafiti, achunguze katika kitu gani ameumbwa mwanadamu. Allahu akbar. Haukuumbwa asili yako katika tonya la manii lenye kutiririka kwa nguvu, kisha Allah akaliumba lile tonya liwe mtoto wa kiume au wa kike. Ewe ndugu yangu, nenda leo baada ya swala hii ya Ijumaa uyachukue maji ya uzazi kaumba mwanadamu, uyatie katika chombo, uyafanye hivi, yanakokoteka kama makamasi. Ndiyo asili yangu mimi na wewe, mimi na wewe, na mimi pia, sababu na mimi ni mwanadamu. Ndiyo mwanachuoni mmoja akaitizama hizo aya na zingine, ile aya ambayo imo katika surati Abas, kaifa yatasilu wakati alkhutba. Bila shaka Waislamu, Allah ametukumbusha mahala pengi sana mwanzo wetu wa kuumbwa, na akatuonesha kwamba umbile la mwanzo ni ngumu kuliko umbile la mwisho. Umbile la mwisho ni kumtoa mwanadamu mfupa imeshageuka vumbi, imesagika, kuirudisha. Umbile la mwanzo ni kumtoa mwanadamu katika maji, ukiyaona utatapika, yanafanana na kamasi maji. Kaumbwa mwanadamu, akaumbwa na mifupa yake na uzuri wake na hizi nyama anazo, ameumbwa katika maji, mimai mahin, maji madhalili. Aya nyingi zimetukumbusha. Ndio anasema kaifa atakabbar, vipi nifanye kiburi mi mwanadamu? Vipi nitakabur? Vipi nitakabur? Kharajtu min makhraj albawl, kharajtu min makhraj albawl marratayn, nimetoka katika fasi unatokea mkojo mara mbili. Ndugu yangu, mimi na wewe mimba yetu imeingia mahala panakojolewa, mwanamke anakojoa, ndio mimba iliingia yako wewe na mimi. Acheni yale matatizo, anatutukana na mimi nimezungumza na wewe, tulipita fasi ya mkojo mara mbili, mimba inaingia fasi ya mkojo na tukazaliwa fasi ya mkojo.
Vipi nitakaburu mbele ya Mungu? Mimi ambaye nilikuwa ni maji na mwisho wangu ni mzoga. Mtume akasema, wakirimuni maiti wenu, wakifa mkihakikisha wasikeni mapema. Leo Waislamu wote hawaheshimu dini. Ikiwa mtu atakufa, wanakutana familia, kaugua miaka na miaka, kasinzigara. Subhanallah, amumziki mpaka wa Kigoma waje, wa Mwanza waje. Mambo ya kumzika maiti yamehimizwa na Uislamu. Maiti kafa, roho haitembei tena, huwa mwili unaharibika mapema sana. Wakirimuni maiti wenu kwa kuwazika mapema. Nyesha gombana katika nyumba nyingi. Shekhe yule anasema kwamba tukazike mapema. Shehe ni familia, yeye ana haki ya familia. Shekhe ni taa, anasema anaona Mungu alisema nini, anakuoneeni. Waislamu msirudi tena kumngoja mwenye kutoka ubwari. Atuziki mpaka dada yake aje amuone jicho la mwisho. Fasi moja tena sio mbali, ni mwezi jana, wanajitonda kumrongo kama nilivyokuambieni siku ya Ijumaa. Mjue kwamba haki inapiga kila fasi, ni haki haichaguagi, ni nyundo, vitu viko vimezunguka, iko katikati, inapiga pap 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 pap, hairukaji. Wengine wanasema shehe aliniona, mimi nitawaona. Haki yenyewe nawajueni, yule aliwaumbeni anawajueni, vinekaa kumstari. Tukamwone maiti jicho la mwisho, na kile kimurtadi kinajua ni Waswahili hawana lolote, na kenyewe kinajitonda kumstari, na kenyewe kiende kikamuone jicho la mwisho kimurtadi. Nilikuelezeni kwamba haijuzu kuimwaga damu ya mtu Muislamu ila kwa moja katika haki tatu. Ijumaa iliyopita, haijuzu kumuua mtu katika Uislamu ila kwa kosa moja katika makosa matatu. Eleweni haya, Buyenzi ni mengi. Mko mnakwenda kwa watoto wenu waliolewa na manaswara, kwenda kuchukua sabuni wewe na Blue Band na Nido. Kula Nido wewe, utamwambia Mungu nini siku ya Kiyama? Ya murtadi kafirul harbi, wanamuita huyu ni kafiri wa vita, anapiga Uislamu vita. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalatha, sio halali kuimwaga damu ya mja Muislamu ila kwa kosa moja katika makosa matatu. Kingeni sikio, laisa Yusuf, hadha qawlu Mustafa. Ya ili haya ni maneno ya yule Mungu aliyemchagua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Azani almuhsan, haijuzu kumuoa mtu ila mzinzi ambaye alishaoa au akaolewa akenda kuzini. Kama kuna hukumu ya Kiislamu, narjumu, tunampiga kwa mawe. Inajuzu kumwaga damu yake. Haki ya pili, an-nafsu bin-nafs, qatilu nafs, yule ateua muuaji. Uislamu ni chunga nafsi ya mwanadamu kwa kumwekea kisasi aliyeua. Akimwaga damu na yeye amwage damu. Sheria ya Uislamu ingetumika, mauaji ulimwenguni angelikuwa madogo sana. Anapewa mtu 4,000 akamuue mtu tu, anamuua, anamweka kule, siku mbili anamtoa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, tumeweka enyi Waislamu kisase, anayeua na yeye auawe kwa ajili ya kuweza kuchunga uhai wenu. Binadamu hakuna kitu anapenda kama nafsi yake. Kama anajua kwamba nikiua na mimi nitauawa, ataogopa kuua ili nafsi ya yule iendelee kuishi. Hiyo ni haki ya pili ya kumwaga damu ya Muislamu. Haki ya tatu, sikilizeni, ndiyo maradhi yenu Buyenzi.
Haya ndio maradhi tunaishi ndani yemo. Almurtad almufariqu liljamaa almufariqu lidini. Almurtad neno limetoka katika irtidadi. Irtidadi ni kurudia nyuma. Akaita yule mwenye kutoka katika dini murtad kwa sababu alikuwa hapa akarudi nyuma. Waman yartadid minkum an dini, yule atarudi kwa visiginyo nyuma akatoka ndani ya dini, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu ataleta watu ambaye yeye anawapenda na wao wanampenda Mungu subhanahu wa ta'ala. Almurtad almufariqu lidini. Waislamu mtamwambia Mungu nini? Kinakimbia dini ya Mungu, wewe unakaa mwanangu, mwanangu. Wewe una mtoto kama mtoto wa Nuhi, nilikuelezeni siku iliyopita. Nuhi anaambiwa na Mungu, kitoto kibaya kikafiri. Leo mnapiga kelele dunia nzima, pilipili mtakwenda kukosoa mjuzi, wewe una ujuzi wewe. Nuhi anasema Mola wangu umeangamiza mwanangu nilimzaa mwenyewe kwa mbegu yangu ya uzazi. Anaambiwa ya Nuhi innahu laisa min ahlik, mtoto wake wa kuzaa. Mungu aliyemruzuku anamwambia huyo sio katika watoto wako. Mmeenda katika baraza za vijiweni, watu juhala hamjasoma. Mjinga Sheikh, hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama ujinga, ni sumu inaangamiza. Ya Nuhu, ewe Mtume Nuhu, innahu laisa min ahlik, kiarabu chepesi sana, huyo mtoto sio katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, vitendo vyake sio vizuri. Kama mtoto ana vitendo vizuri, Mungu ndio anakueleza kwamba sio katika watu wako. Mkatae fi dunia wal akhirah. Msimfunzi maiti kulala. Waislamu wengi wajinga anakuja kunifunza kulala, namtizama maskini, hata sijida yake ya kuswali alama ya sijida iko huko, anaswali swala za horoscope. Na mtoto ana haki yake. Wewe umesoma? Wewe umesoma? Aijuzu. Mwe Waislamu mko imamu wenu, siku na kufa kafirul harbi, mkimweka kumstari aje kuona maiti yangu mwewe, mtayarishe jibu, mtamwambia Mungu. Mtayarishe mtu jibu, mtamwambia Mungu. Mama aliyekuzaa akirtadi sio mama yako, baba aliyekuzaa akirtadi sio baba yako, ni kafirul harbi. Fajahidu jihadan kabira, mpige vita mpaka arudi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu watatu katika Uislamu ndio inajuzu kumwaga damu yao, sio Yusuf, sio Yusuf. Shehe wenu naye anakazia kazia. Mungu anasema wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Mu'minu wa nani? Washangazi lako mu'minu. Unajua mu'minu wewe? La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, siwafanyi maadui zangu mimi Mwenyezi Mungu na maadui zenu vipenzi vyenu. Tizama mtu Uislamu unakubali kumwaga damu yake. Unafanya mchezo wewe, unacheza mbele ya yule aliyekuumba. Tayib. Kwa hivyo Waislamu, haijuzu mtu kumwaga damu ila kwa kosa moja katika makosa matatu. Tunakwenda aya nyingine.
Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Suratu Luqman Al-Hakim. Wala tusair khaddaka linnas. Unaona alama nyingine ya kiburi Qur'an na tuendelee, inatupa sifa moja moja. Mtu wa kiburi kumwambia bwana ule, mbona unamuona hivi unageuza macho unatazama pembeni. Watu wa kiburi kama hivyo, wacha hivyo shekhe, hiyo ni haramu. Taswir khaddaka ni hivi, kunyonga shavu, si yuko hivi. Leo hata watu wa kusomea Qur'ani hapa mbele, wewe wanasikia hata hutuba za Ijumaa. Anakuja mtu tangazo la msikiti, anasimama mtu wa tangazo, ajue hata adabu ya kusimama mbele za watu. Watu mmekaa msikitini, mnaona kule mmekaa, yeye anakuja anachukua mikro, anawapeni shavu. Ewe Waislamu, fi sabilillah, Mungu anadaiwa hapa. Mungu wako ndio anadaiwa, Mungu wako ndio anadaiwa wewe na Mungu wa Shia, sio Mungu wa Sunna wal Jamaa, sio Mungu wetu sisi. Nani atamdai Mungu? Antumul fuqara, mweni mafakiri, wallahu huwa alghani. Nani atamdai Mungu wewe? Una hata haya uko na sa'ir khaddaka linnas, unawapa watu shavu lako. Islam, salamu alaykum, hapa tuna bila ya maji, Mungu, nyumba ya Mungu inadaiwa, Mungu anadaiwa. Nani anamdai Mungu? Nani anamdai Mungu? Msikiti mnasalia nyinyi, mnaonea umeme nyinyi, ndio mnadaiwa, sio Mungu. Wala tusair khaddaka linnas, wala usinyongi shavu lako. Hiyo ni alama ya dharau. Wakabili watu sunna unapozungumza nao uso kwa uso, alama ya kibri. Wala tamshi, anarudi ile aya tena, wala tamshi fil ardhi maraha, wala usitembei ardhini mwendo wa maringo. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi kila ajivunaye mwenye kujifaharisha. Leo watu wote wajinga maskini, ukiwaambia haki wanasema ndio ana kiburi shehe wenu. Akikazania jambo haachaki. Mtu mmoja anamuona mtoto wangu anamlingania sokoni, mtoto msomi, anamwambia baba, wewe mtoto wa Sheikh Yusufu, usi kama baba yako. Baba yako kwa kiburi. Kibla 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 kibla, Ijumamosi Ijumamosi, ndio kiburi mmesikia huko. Kung'ang'ania haki ndio tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin. Hiyo sio kiburi Waislamu. Kwa nini mwewe huwa hamniwakilishi mabaraza ya watu wajinga? Mungu amenihifadhi mimi sifikaji, niteteeni mwendo maambasaderi wangu. Anasema Mtume Muhammadin, sikilizeni na kupeni huu ni ujumbe. Siko katika mabaraza yenu mimi, mabaraza ya uji siingishe, mabaraza ya kahawa Mungu anihifadhi nayo, mabaraza ya kijiweni, wapeni huyu wasia. Sio wasia wa Yusufu, ni wasia wa Mtume Muhammad. Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, wale wataishi miongoni mwenu wataona tofauti nyingi sana. Unaenda barabarani, hata ni juzi mtu anasema, mtu anambia wewe shekhe unamchukia shehe? Mimi namchukia tu. Anasema Arafa Jumamosi tuzifungi, anawalisha watu mchana. We msomi wewe unachukia kwa ajili ya haki? Tayarisha jibu utamwambia Mungu. Tayarisha jibu utamwambia Mungu. Subhanallah. Mtume anasema wataishi miongoni mwenu wataziona tofauti nyingi sana. Anaashiria mtume wakati ujao, ndio ule wakati tumo ndani yemo huyu.
Mtume, tofauti zitatokea, wale wataozidiriki tofauti hizo, dawa ni ipi? Mtume huwa anaeleza maradhi na anaeleza dawa. Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Anasema Mtume dawa yake ni hii, fa'alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin almahdiyin addu alaiha bin nawajidh. Dawa ishaeleza maradhi, tofauti katika umma ni maradhi. Sasa maradhi yakitokea epidemi, kinga, shikamaneni na mwendo wangu na mwendo wa viongozi makhalifa wangu wanne baada yangu. Ng'ang'anieni mwendo wangu na mwendo wa makhalifa kwa meno ya magegu. Haya magegu huota baada ya kubalegha. Haya meno huota mtoto angaliki mdogo, alafu hayana nguvu. Hata akishika kamba kwa kitu kokota hivi yanatoka. Ukimpiga mtu ngumi hapa, meno yote yanang'oka. Ila haya meno ndiye anavunja mfupa. Chukua haya meno ya mbele, hata vile kuku ya mtoi ni vikuku vya kupandikiza. Chukua kile kimfupa cha mtoi uvunje na haya meno ya hapa, utaona kimoja kinatoka. Vunja mfupa kwa magego, na ndiyo sunna. Using'ang'anie kwa meno ya mbele, itaponyoka. Ing'ang'anie kwa magegu. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo dawa ya tofauti. Sasa huku kwetu watu hawasomi, wanaklasia mashekhe, mama mama ni kiburi. Wameshamwambia swala ya alfajiri raka kul wallahu inatosha, alam nashra, yeye ng'ang'ang'ang'a. Ni kiburi hicho. Alkibru batarul haq wa ghamtu nnas, laisa tamassuku bisunna, laisa hadha bikibri. Hiyo sio kiburi. Someni kwenye hutuba ya Ijumaa, tuweze kuwasomesheni kwenye hutuba moja ya Ijumaa. Kila tunapotoa hutuba tunakomaza uadui, lakini nia yetu ni kukutibuni. Kama mtibiki kazi yenu, fa alaikum, ni juu yenu, wa alaina albalagh, na juu yetu ni kufikisha. Allahu akbar, Allahu akbar. Aya sasa hizo zinaeleza Uislamu uharamu, zinakataza kiburi. Tusome aya moja, malipo ya kiburi, alafu tutasoma aya nyingine ya pili, waliofanya kiburi katika waliotutangulia Mungu aliwaadhibu vipi, ili kututahadharisha tusipite njia yao. Utafikiri aya mimi nikiitizama utafikiri teremka leo. Hii aya nataka kusomeeni. Alhamdulillah, Qur'ani baadhi yenu huwa mnaisoma. Maana hata msikitini jana niliingia sikia mtu kama mnakusoma itimu. Qur'ani mnaisoma sana. Hasa kama mmoja afika tu anakaa kila mtu kad sema, ili saa ikifika tu ampize. Imam mbona anachelewa? Si imamu huyu. Kila msoma Qur'ani ni imamu. Waislamu. Kumbe Arabuni hapangekuwa haja ya kuweka imamu. Imsari wote wa hafidh, lakini wanamngojea imamu aliyepangwa. Qur'ani mnaisoma, japo baadhi yenu hamuelewi maana wengi na undani wake, lakini huwa mnaisoma. Hamtasema hiyo aya anasoma haimo. Tizameni katika suratu Al-A'raf. Suratu Al-A'raf. Anasema Mwenyezi Mungu, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqq in yarau sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila in yarau sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila Dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Islamu wa Buyenzi, chunguzeni, sikieni tafsiri ya hiyo aya. Saasrif, nitawaepusha baadhi ya watu kuzifahamu aya zangu. Waislamu wa Buyenzi, hivi adhabu tunayo tumeshaepushwa kufahamu aya za Qur'ani. Tunekaa barabarani tunabisha Shia Shia, tablighi tablighi. Waislamu wa Buyenzi, mtawaepusha kuzifahamu aya zangu wale wenye kufanya kibri ardhini bila haki. Adhabu ya kiburi, Mungu huwaepusha watu kufahamu maneno yake. Tumefikia ule wakati Waislamu wakiona kila aya ya Mwenyezi Mungu, kila alama hawaiamini. Wakiona njia ya upotevu, kila njia ya upotevu wanaifanya kuwa ndio njia. Kwa njia ya uongofu haifanyi kuwa njia. Njia ya upotevu wasema hii ndiyo njia. Hiyo Mungu anatuambia ni adhabu, anatuadhibu Waislamu wa Buyenzi. Turejee, tutubu taubatan nasuha. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu abadilishi hali wanayo watu mpaka wenyewe wambadilikie. Mungu hatatubadilisha hii hali ya dhiki tunayo mpaka sisi tumbadilikie, tuache maasi, tuwakatae watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tafuteni utamu wa imani. Msiwapendi watu Waislamu ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na msiwachukii watu ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na chukieni kurudi katika ukafiri kama mnavyochukia kutupwa ndani ya moto. Tufanye lisansma leo. Watoto wa Buyenzi wanawake wengi wako kumanaswara. Anakwenda mama yake, utamwona mashallah anajitahidi na gaa kumkono na soksi na niqab. Anaingia Bwiza fasi ya msalaba. Nimelala jana, homa inataka kuninani, mume wako yuko wapi? Nilikuwa nataka anipe pesa ya kununua dawa. Murtadi arudi siku katika Uislamu. Wewe murtadi. Na siku akifa anakuja na yeye anasondeka eti na yeye anataka kuona jicho la mwisho. Jicho la mwisho hilo ndio linakusimanga, utaona mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe unampenda adui aliyemuudhi Mungu. Mngesoma mwe katika vita Suratul Mujadila kule mwisho, dini mnayo nyinyi sio dini waliokuwa nayo maswahaba. Vita ya Badri ilikuwa mubaraza, wakafiri kule na Waislamu huku. Kule wakafiri wanatoa mtu na huko Waislamu wanatoa mtu, wapambanie pale katikati, pap pap pap, mmoja akimuua mwenzake anatoka wengine. Muda punde, Mwenyezi Mungu warehemu maswahaba wa Mtume waliosoma kwa Mtume wakahifadhi. Akatokea Umar akasema, katika wale makafiri pana mtoto wa Abubakar, pana ndugu yangu, pana ndugu wa Ali. Sasa ya Rasulullah, ametoka mtoto wa Abubakari, mwambie Abubakari akapambane na mwanaye. Mtoto ana haki yake, ana haki yake, haki yake wewe kwako wewe usiojua, jahil muka. Na yule ni ndugu yangu, mimi nikapambane naye, na Ali apambane na ndugu yake, mpaka makafiri waelewe kwamba hakuna uhusiano baina yetu sisi na makafiri. Idha nufikha fi ssur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Ya Rab, baragumi la kiyama likipulizwa hakuna unasaba baina yao siku hiyo, wala hawatoulizana. Wala yasalu hamimun hamim, wala mpenzi hawezi kumuuliza mpenzi wake, wala yasalu hamimun hamim, hatomuuliza kipenzi msiri wake.
Yubasarunahum, sio kwamba waonani, watakuwa wanaonana. Mapenzi safi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na bughdhi safi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairi muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi an'ama alayna wa faddalana mimman khalaqa tafdila. Narudi mara ya pili kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia Mwenyezi Mungu aliyotuneemesha na kutufadhilisha katika viumbe aliyowaumba, sisi tumefadhilisha Waislamu. Naisoma hadithi moja niesue katika aya, sababu Waislamu wengi tunajuana, tunasomaga dini kwenye hutuba ya Ijumaa. Muhali dini haiwezi kusoma kwenye hutuba ya Ijumaa. Tunachukua kidogo hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul la yanzuru Allahu ila mri'in jarra thawbahu batara. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Hii hadithi ni sahihi, wameafikiana usahihi wake maimamu wazee wawili vigogo, Imam Bukhari na Imamu Muslim. Waislamu tujichunguze, hutuba ya leo nzito. Elewa kwamba we mpenda Sheikh Yusuf na mpenda darasa lake na hutuba zake, jiandae kwamba kuna siku haki itakugonga. Leo inakugonga. Anasema Abu Huraira, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, Allahu Akbar, Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomtizama mtu jicho la rehma mwenye kukokota nguo yake chini kwa kiburi. Islam, tumeswali muda mrefu, tutizame nguo tunaswali nazo. Na wanavioni hadithi inawagonga. Anatokea mtu jahili anasema wale wafalme wa zamani walikuwa wanarepeza nguo kule chini inakokota kwa kiburi, lakini mimi navaa hivi sio kwa kiburi. Shekhe mzima aelewi maana alkibru. Kibri, wafahamisheni kwamba Mtume anasema isivuki macho ya mawili ya miguu, ndio sheria. Wewe unasema mimi nitavusha lakini si kiburi. Kiburi maana yake nini? Ni kiburi nini? Ni hauelewi kiburi shekhe. Kiburi ni kwambia haki ni hii, unasema mimi sitaki hii, kwangu ni hii, ndio kiburi. Unaambiwa juu ya jicho la mguu ndio sheria, unasema hapana, mimi nitavusha huku chini. Mimi najivalia tu, nataka nipendeze, sitaki kasuruali kavuka mtoni, lakini mimi navaa tu kirefu. Sio kiburi. Sasa kiburi nini? Kiburi ni kukataa haki na kuwadharau watu. Enyi Waislamu, hadithi za mlango wa kiburi ni nyingi sana, ambazo tutasoma kwanza aya zenye kubaki, alafu tusome ahadith za kibri. Kwa kumalizia hadithi ya Abu Bakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amridhie. Wanatumia baadhi ya watu wanasoma, anasoma huku akifunua page aelewi yenyewe amesoma huku, ameshasahau yote yenyewe alisoma. Alisema Bwana Mtume kwamba Mtume Mwenyezi Mungu atomtazama mwenye kokota nguo yake kwa kiburi. Akasema Abubakari alikuwa mwembamba. Abubakari Anavaa kikoi anakifunga hivi, kiko juu ya macho mawili ya miguu. Akitembea kwa mbamba wake kikoi kinateremka. Akamwambia Mtume, huwa nakifunga kikoi juu ya macho ya maguu ili ya miguu, nikitembea kwa mbamba wangu kinateremka. Mtume akamwambia hiyo sio kiburi, lakini kila kikiteremka kizoweze ukipandishe. Kuna dharura kuliko Islamu. Mwembamba ndio mwili wake, akitembea kitateremka. Kwa nini Mtume asisemi wewe ni dharura, kiache hivyo hivyo? Anamwambia kila kikiteremka jitahidi ukipandisha. Hii hadithi ni hoja kwa wale wanaoharamisha nguo ndefu, na ni hoja juu ya wale wanaitumia hii hadithi ndio dalili ya kuvaa nguo ndefu. Thumma sallu ala rasulillah biamri tanzili min rabbikum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda allahumma an khulafa'ir rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra ad-dallin wala mudillin wala fatinina wala maftunin wala mubaddirin wala mughayyirin ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal bid'ata wal mubtadi'in ya rabbal alamin. Allahumma dammir a'da al-islam wa a'da al-muslimin wa mazziqhum kulla mumazzaq. Allahumma irfa anhum afiyatak. Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum innaka ala dhalika laqadir. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.